Émission TALENTPUR, émission TALENTPUR 98.8 MHz. Est-ce que kwa pata ile ngoma iko mu background pale nyuma, uko waisikia eh? Hata wengi wakuwe na roho ya kusapoti mtu, uko waipata mzuri kweli. Amina, amina, amina. Ni nyimbo ya Cedrikiano ile. Cedrikiano mtoto wa Panzi,
Yeah.
Afro Panzi.
Afro Panzi Music, déjà niko en direct Moria FM. La famille na bapatia bambote ya trop. Donc tunaendelea kushukuru Mungu, tunaanza hii mwaka tena. Donc na njo tour media ya kwanza. Donc tunaendelea kushukuru Mungu mwi 2025.
Ndio,
Tunaanzia hapa Mumoria parce que tulitumika sana mu 2024 na leo tunakuwa mu 2025.
ndio,
Mabitu ya mingi itavene. Donc batu baendelee tu kujiabonner ku machaîne yetu YouTube, banaandika tu Cedrikiano ku Facebook, Cedrikiano Afro Panzi Music APM.
Ndio.
Yeah, ni Cedrikiano. Donc pale tuko ninasikia chanson Amina. Amina, donc mimi naona Amina ndio iko la align ya Amina.
Amina,
Donc ile siku ikifika, rêve tu ikitimia, tutayaka sema Amina.
Amina,
Nakokota nalo sambo, nakokota nalo sambo, nakoloba merci. Nitaingia kanisani, nitasema amina. Nakokota nalo sambo, jurua na siekomi, nitasema amina. Amina. Ile siku nyota ikiwaka. Donc ni chanson Amina, donc Amina.
Amina,
Donc ile siku nyota ikiwaka tutayasema amina.
Amina.
Ya, naona kupale wanaweza nisikizie kidogo niko asikia grip mais tunajiforcer tu.
Ay, ok, basha comprendre.
Ya.
Oui.
Ya.
Afro Panzi,
Afro Panzi Music Cedrikiano.
tuanzie tu juste pale pale.
Ah, Afro Panzi.
Afro Panzi, Afro Panzi.
Na ndio mshingo hapa nikizani niko naona live.
Tuko na Afro Panzi, Afro Goma, Afro. Pourquoi kila mtu ni Afro, Afro?
Sunaona kama afro ni style ya muziki, ni afro ni style ya muziki inakamata se monde entier.
Aha. Oui. Ndio.
Kuko basasa wanasema afrobeat.
Ndio.
Unaona mimi sasa siwezi kuwa afrobeat parce que mimi nautilize style ya afro sana. Kisha mimi naona il faut kupandisha vya kwetu kwanza.
Panzi.
Mimi najitia kwanza afro panzi. Mimi naifanya style yangu ya muziki pour que kwengine kote sasa nasikia vile wanajiuliza, ah, ile afro panzi nyo njo nini? Bali nao balianzaka afrobeat, beat. Unaona? Beat ni instrumental.
Ni instrumental, oui.
Après banaona banautilize ile afro, kisha banatia beat ya afro.
Afro, beat ya Afro. Unaona?
Na mimi nakamata afro panzi. Donc mimi nautilize donc kupale kwanza.
Panzi.
Ya.
Joni hawezi fanya tu Afro Bukavu.
Bon, unaona panzi déjà ni iko mu Bukavu. Na unajikuta panzi parmi mu Bukavu ina cartonné sana. Donc panzi mu Bukavu ni fasi kwenye bamingi banasave sana. Donc hata uende mbali ukisema kwa panzi banajuaka. Mais ukisema kwa Labotte huko wa fasi fulani Bukavu abajuake mingi.
Bamingi hapa hiyo.
Mais ukisema panzi bamingi banakuwa banapasave sana parce que panzi ni fasi kwenye kuko déjà Dr Mukwege asha promouvoir panzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Donc mimi naona hata niko naongea kwa internet kuko mtu mwanaweza kuko anipata France mais anayo panzi.
Ndio.
Mais ayue gisa yake aisema ayue ke kama Labotte ndio wapi, ayue Nyamugo, ayue Nguba. Donc mais ukisema panzi anapasave. Ndio niko na nikisema Bukavu na kuko benye basave Bukavu. Mais ukisema panzi na ndio fasi kwa mimi naishi, niko na acha niutilize le Afro Panzi pour que ku promouvoir kupale.
Ndio.
Mais haiko seme mimi naponda Bukavu, mais iko mu Bukavu. Bakisema panzi iko wapi? Iko mu Bukavu déjà.
Iko mu Bukavu meo unafaa promotion kwanza ya kukizazi.
Ya kupale Bukavu. Na kwenye mimi naishi.
Eh? Kukizazi.
Ya.
Batu ya Panzi kabisa pale mnanipata. Je crois bien hamuko desi. Tuko na Cedrikiano, ni artiste wa Bukavu mwenye iko na fierté yote ya Kivu mzima, ya Kivu mzima.
Ya. Ya, ndio Kivu kabisa tunaendelea kuzogeza.
Iko nazogeza mziki mbele sana. Donc iko na ingine talamu yeye. Donc apara hii tala unaonaka. Huko sasa ingine tala iko ndani yake ingine yenye ifo sasa tuone zaidi sana.
Ya. Ndio.
Cedrikiano, mimi nafataka nyimbo zako sana.
Ya. Ya.
Mimi nazoyaka ona unakuwa sasa vile uko mstile moya hivi na Innocent Balume, donc hata sauti, hata style ya kuimba, mimi naona kasa vile uko na ta enda mwa ile style vile. Et pourquoi aussi?
Ah, mimi naona gusia pale pale, donc naona nishapita ma media za trop, nishapita mu mazona, nishapita Magoma, nishapita mu ma direct Kinshasa, nishapita direct Beni, Butembo, nishapita mafasi za mingi sana, ma media za mingi na banaendeleaka kuniswali vile kila siku.
Ndio. Ndio.
Hata ma media yote ya Bukavu nishapita, kuna radio yenye siakapita kwa Bukavu presque.
Ndio.
Na hiyo ingine radio ya kwanza na ndio mimi naona tunafungula mo 2025 Moria FM.
Yeah.
Mimi najua batu bananisikiaka sana na bananipataka danger, bamingi banajuaka tu Cedrikiano, Cedrikiano, bamingi abayuake sura me banasikiaka jina.
Ndio.
Unakuta bon, haiko aseme mimi nafanyaka sa Innoss'B, mais juste mubatu yote oyaka kwa siku moko natembea me banasema se bon Nelson kuko mtu mwana kufanana.
Ndio.
So ushaka kuko tembea unakutana wanakuambia se kuko mtu mwana fanana.
Ndio. Ndio.
Donc iko sa mu dunia balitufanyaka batu bawili bawili wala batatu batatu.
Wewe ndio unafanana.
Ndio nakia chikuta bon, sijue ninaimbaka unasikia wanasema Innoss'B.
Wewe. Wewe.
Anaimba Innoss'B, nikienda mawapi wakisikia tu chanson zangu wanasema Innoss'B.
Ndio.
Na kuko mwenye kama aone video ayuwake kama ni mimi atasema si Innoss'B ule, na kuko bashati hata ma même ma discussion, même ma Lubumbashi bananita en direct bananiambia se ule ni Innoss'B, bamali wenye yuko ba Bukavu ule ni Innoss'B, paka bananita en direct na banasheta mamakuta.
Ndio. Ndio.
Mais banasema naangalia sa video ku YouTube banasema kumbe haiko yeye. Na sasa banasikia jina banasikia ule ni mtu mwingine.
Ndio.
Donc juste si mufananake, donc si mufananake, mimi naona kama si mufananake, mais Mungu alitufanyaga bawili bawili, tulienda na tukakuwa vile. Na bakiniambia mimi mufanana ya kosea parce que ni artiste ne mwanafanya poa, anaendelea kupromouvoir musique ya donc yetu ya Congo na kupromouvoir donc mu artiste wenye biko plus célèbre mu Afrique na iko parmi, na bakiniambia sema na mufanana naweza furahi tu.
Ndio.
Na naweza ongeza surtout beaucoup courage ya mingi pour que siku moja nimufikie na samani mutambuke pale kwenye iko.
Ni fierté yako.
Donc surtout sasa kata tamaa nina furaha yake sasa ananiambia vile. Ya
Ile ni poa sana kabisa. Cedrikiano, hii nyimbo tulikuwa sikia hapa hivi, ile Amina haiyakuwa haiingia ku YouTube wala
ya Amina hiyo. Amina. Ile chanson est depuis 2023.
depuis 2023.
2023. Na ukiangalia ku YouTube ilikuwa mwisho mwisho wa 2023, na ku YouTube iko na 2.1 kilo. Inaweza kama 2.4 kilo de vie. Deja batu bashefata batu bashefata sana ku YouTube. Amina, Amina. So na kukwetu njo bamingi abazoke ingia ku internet, mais ukishona chanson yako inapiga 1 kilo de vie sur YouTube, yo kama ishafatiwa mbali sana. Parce que Bukavu wako mtu anaweza kamata mwile 1000 personnes, unaweza kuwa hata 500 personnes wenye balinda natumiana kuma Xender, na wengine bakatumiana kuma WhatsApp, na wengine bakatumiana kuma Edisio.
Ndio.
Unaona, njo kwetu. Ndio maana ukiona chanson yako inapiga 1 kilo Bukavu haiko facile.
Ndio.
Donc huyo kama unabose bien.
Ndio.
Ukishona inatambuka ma 1 kilo inakuwa ma 2 kilo, 3 kilo, huyo kama uko nafanya bien. Uko tena artiste wa niveau ya chini, parce que ukisha convaincre 10 personnes Bukavu, ujue fasi yote unaweza fika. Hata uende donc uende France, uende wapi, unaweza convaincre kule hata 2000 personnes parce que usha convaincre 10 personnes Bukavu.
Okay.
Ya Bukavu batu wanakuwa na roho ya nguvu sana.
Wala kichwa ngumu sana.
Ya mais tushabaelewa sana, hatukuwa tena ile muda wa kukata tamaa. Tushazoea, tunajua kama musique ni business, wanaelewa na baelewe, tunaenda kwa vile nabo.
Ndio. Ndio.
Ya
Nikiangalia ku YouTube channel ya Cedrikiano, hii nyimbo Amina iko na 2.3 kilo ya inane.
ya ya inaendelea kabisa. Ya
Amina iko na 2.3 kilo.
ndio nisema 2023.
Oui, 2023, oui.
Ya
Et Cedrikiano mariage iko na 2.7 kilo.
mariage. Ya
Cedrikiano ku niveau ya réseaux sociaux iko bien.
ya
Donc iko bien parce que haiko kila msanii ata juu tushazoea sasa anasema Bukavu tushazoea vile.
ya ndio. Donc na même ukiona artiste même kupata 1 kilo d'abonnés abonné ku YouTube haiko facile Bukavu. Na usijibooste wala usiseme sio donc uende ba ifanye hivi pour que uende na upesha watu.
Ndio.
Yendeza shauria bale wenye baenda nafanya vile vya kujibooster, ana booster ba abonné, ana booster ma vie. Ule anayoka ule iko najidanganya. Kitu endeza mshauria afanye muziki iko serious, afocus, atie courage na bya mzuri binajitembezaka bio peke. Haiko aseme paka anze na booster anatia ma vie manini, onyo batamona ni wa danger. Bya danger binakuwa tu bya danger.
Unaweza pata 2 kilos de vues na unafanya concert, unaingiza 1000 personnes bama kweli kweli, na unapata makuta na inakusaidia kesho. Mais unaweza tia, unapiga 10 kilo iko ku YouTube yako ya de vues ya kubooster, unaweza fanya concert haita kuingizia hata deux personnes. Donc wewe pale uko unafanya kazi ya bure, wewe peke kwa jidanganya. Ndio maana ndeza bapatia aussi courage, babosser, donc basitie vile vya kubooster mkichwa, au una booster baabonnés. Il y a des artistes mimi najua iko na 5 kilos d'abonnés, ananishinda baabonnés, donc ana booster, iko na 5 kilos, mais anapiga chanson, anatia chanson ku YouTube juu ipate 100 vues.
Vu.
Donc ni danger. Unajikuta mimi niko na déjà nishakuwa mu 1.6 kilo donc d'abonnés ya kweli, haiko aseme kubooster.
1.6. Oui. 1.6 kilo hapa niko naona ndio.
Donc ni courage yangu dans des médias, ukiniinvite ku médias sikuwa nene négligence, kama ni wakati yangu ndajima mais nifike, parce que niko na ile courage momie na
Oui. Juu je crois que mimi nilikuandikia usiku nikwambia Cedrikiano siko utakuya kwa emission, kaambia ndakuwa na tournage lakini ndakuambia direct nipatie hata 30 minutes nitoke kidogo.
ya unaona, si ndio ile unaona uliniandikia, ilikuwa surprise, mais nikaona il faut nijime muda na kubosser, parce que mimi najua bien niko amo mwenye wayua bien kwa amo pale anaweza jione, ah, niko star, mimi nishapita mkila media danger nini na nini, acha ni méfier vile, ah, napita mwingine yengine media.
Oui. Ndio. Oh.
Donc unakuta uko unajima, wanasema le temps c'est de l'argent. Ile soko unaima unajima ile wakati ungepita pale unasema kesho, kumbe ile wakati ndio ungepata par exemple manager wala ungepata pengine batu badisi wala bawili wanajabone ku YouTube yako na inasaidia ya.
Oui. Ndio. Na bafana ya TALENTPUR habakwe na kiburi.
Okay,
Basha sikia kabisa pale ifo donc kawaida pale ni kugusa.
ndio.
Unagusa, unabonyeza pale kukengele pale, tunaendelea.
Donc unaona kama nino na hii émission TALENTPUR ni bitu ya bien sana. Bukavu kukikuwa maradio ngapi hivi hivi, donc na muziki ya Bukavu inapasha enda mbele, hata bale wanapenda ba freiner musique, hakuna kisi tena banaweza freiner.
Ndio.
So tusha tete musique sana. Mimi nilianza imba musique depuis 2013.
Sana bwana.
Depuis 2013 nilikuwa mtoto sana. Après kutoka Bukavu nikaenda Makisangani, Butembo, kule kote nisha passer mu musique tu, nishafika ma Equateur, nilibose.
Ndio.
Ndio maana kama unasikia kama naimba Lingala, Kiswahili, donc nisha fréquenter kule kote na tusha bosser. Unaona kama Bukavu ni fasi mwa kwenye banakuwa biko na ponda matala, unaona, mais she tushona vile vyote ni bure, unaona, hata baponde yote ni bure tu. Mungu kama iko nasema utaendelea pale kwa wanasema kama batakubloquer, Mungu anaweza kupitisha pale na unafikia niveau moja hivi itakuwa international.
Ndio.
Na kesho bale ba hapa Bukavu balikuwa na kunégliger, c'est oh ule petit hivi, kesho wataanza kutafuta, banakuwa sana besoin kwa Bukavu. Ni batu wenye banogopaka mtu senye unatoka mesenye uko na hapo biko na kuona ulipase yule alipita kumoto, abata kuona na valeur. Mais ukishaenda mbali banakuwa biko natuandikia. Hata mimi nikishatoka tu banaona, oh, petit Cedrikiano ule ashakuwa hapa Goma, oh, ashakuwa anaingia mu médias wanaogopaka, anaingia banaanza sasa niandikia, naona banaanza niandikia wote. Mais sasa nilikuwa hapa balikuwa na négliger.
Abakuwa na kujali.
Njo kitu ndeza bashauria mie ninakuwa mtu wa kuchanger njo mentalité.
Ndio.
Na ukiangalia muziki yangu inakuwa njo juste simbaki aseo mapenzi zilipanda zikashuka, pana nikima mapenzi manake kuko mtu mwenye alinishirikisha ni artiste fulani par exemple alinilipa makuta, njo mimi naimba vile. Mais ase mie peke mukichwa wangu mimi nikalaka niko nawaza, nikiona mtu ana batu wanateseka, bo batu habaishi bien, mimi nabapatia njia ya mzuri pour que ibasaidie kesho bapate quelque chose.
Ndio.
Njo muziki mimi nazo utiliser. Sasa siku ko chanson moi niliona banata balancer pale njo tour à tour, mimi naonesha mule hivi kapela: usijisifu juu ya mambo ya dunia, kwa maana kesho utakufa, vyote utaviacha. Oh, yo, yo, yo. Dans la vie ne faut jamais abandonner, abandonner. Ndeko nanga zwa kaka courage na mokili tour à tour, lelo ya yo lobi ya moninga o mama.
Ya moninga mama.
Donc mimi naonesha mule mimi utiliser ile chanson ya zamani ya bale balwambo.
Oui.
Ni chanson ya zamani sana, mais mimi naona il faut niutiliser, mimi narudisha tena parce que bale bavie ba zamani balikuwa na waza ku musique, donc benye biko artiste akufake, mimi nirudisha tena, mimi naonesha que dunia iko tour à tour, leo inaweza kuwa yako, kesho ni ya mwingine.
Nikosa vile unairudisha tena. Artiste hakufaki.
Na batu ya dunia banakuwa na roho mubaya, bakishapata banaonaka bonjo bashafika, mais il faut juste ku donner courage na usikate tamaa na unapambana tu, unaendelea kuomba Mungu na avec Mungu utafikia kuile rêve yako yako kufikia.
Ndio.
Ndio nasema ni tour à tour.
Unavuma leo na mimi ndavuma kesho, unashiba leo na mimi ndashiba kesho, unatembelea gari leo na mimi kesho yangu tu itabamba. Yeah. Donc ukisikia Tour à Tour ni chanson yenye inapana education na kuformer batu, kukuonesha kama usikate tamaa, mwenzako alikula nyama eh, leo ujuju na wewe hata wewe lalalo kabuchungu, kesho na utakula nyama tu. Donc unaendelea kubosser na dunia ni tour à tour, na mwenye anaweza kuwa boss leo, kesho anaweza geuka maskini. Na ule alikuwa maskini, kesho anaweza kuwa boss.
Ndio. Anakuwa boss.
Donc surtout mimi naendelea kuchanger mentalité ya batu.
Ndio.
Donc sifanyage muziki ase juu nifanye tu batu banisikie nilimba kama mabêtises fulani, hapana. Mais mimi nafanya muziki za kuchanger batu, na mtu wa mkanisa anaweza isikia anasikia bien, na mtu mwenye anavutaka bangi anafanyanga kunya pombe anasikia inamchanger, anafanya bitu ya mzuri. Donc surtout c'est ça la musique. Musique ni kuchanger batu yeah.
Ouais. Ah, Cedrikiano.
Donc niko na vya mingi vya kusema, tukianza sema hapa ni ti kesho.
Cedrikiano iko na maneno ya mingi na ifo peke anaoccuper émission yote ya 2 heures juu iko siko na kitu ya mingi ya kusema, lakini wakati iko natuzogeza man.
Donc tu vois, yeah. Mie nasemaga vya trop sana. Donc kama ushanifata kuma émission za trop, nisha passé ma émission zote presque Bukavu za zinafanya bien, za zinafanya bien zote za musique. Na mimi endelea aussi kupatia courage kuba chroniqueur bote ba Bukavu benye biko na promouvoir matalent.
Ndio.
Donc abiko na chagula se huyu na huyu na huyu.
Hatuenda mbali, pardon kidogo.
Yeah.
Donc tuingie pale tena kwa chroniqueur. Na comprendre eh?
Yeah, kuba chroniqueur, yeah.
Hapa tunakuwa na étape sasa, tuko émission, tunakuwa tunaenda kwa étape par étape.
Yeah. Yeah.
Tunakuwa étape ya kupondana sasa.
Kupondana. Naona sasa, ah bon, juste mie nishapitia vile vyote vile ile maémission yote nishapitia kuponda na banani na uko sema bananitumia, bananiulizaka hata ba artiste fulani bakabambe kumia hata niko petit abo nina bashauria ya mashauri ya
Maana kuambiana kweli, pardon. Chunga pardon, oui. Oui, chunga sasa. Oui. Okay, d'accord. Tunaingia hivi. Donc ni shauri, haiko kumuponda, mimi ni shauri juu kama unapenda ucorriger kosa fulani, il faut unamwambia kwanza ulifaa hivi na hivi na hivi na il faut changer pour que uingie kumustari.
ni shauri fulani juu ya kusaidia. Ya
Unaona?
ndio ya
Tunaanzia kwa chroniqueur ya Bukavu. Uko artiste ulianza art depuis 2013. Donc media mu media gani usha pata envie ya kuingia yako, lakini ukalomba ile invitation mais bakakuima hayo?
ya ma media ya bon, ndeza sema juste Bukavu kwanja hakuna media yenye nishaka sema ki niko na envie nifike amo na kisha banyime espace, no.
Bukavu kwanza. Usifike. Hakuna chroniqueur mwashambia bana mimi niko envie nipate émission mais akatala.
Unaona, bon, ile changamoto zilikuwa zamani sana, mais juste bon juu ufikie ile rêve yako bana, mukila kitu il faut upitie machangamoto fulani. Hata na wewe kisiko pale kuko media yenye ulikuwa unapenda uongea mo mais mwanzo walikuwa nakuponda, unaona, njo ile nakuonesha dunia ni tour à tour, njo ile tour à tour, ile chanson nilimbaka tour à tour, mimi naonesha pale hakuna vitu yenye unaweza pata facile facile.
Ndio. Ndio.
Donc kila kitu nalombaka unabose, unasumbuka na unakaza roho, usikate tamaa.
Il faut unasumbuka kwanza.
Mwenye anakuwa na besoin ya kufikia fasi fulani, ule mwenye wa besoin afike fasi fulani akatake tamaa, hata bakupitishe mu circonstance fulani. Donc utakuta bakukuponda, ujue bale walikuwa kuponda ndio kupatia courage kesho yenye ubose juste ufike pale kwenye unahitaji ufikie.
Ndio.
Donc mimi niliona vile mwanzo bali yaka niponda na kuko wakati tu ilifikiaka bo nikaenda nasema wakati ndio natuma vile. Sasa kuko ma concert zenye nilikuwa na besoin siku moja nipande ku scène yenye kuko kunatengenezwa danger, kuko matala za nguvu sana, mais juu nifike pale il faut kubosser.
Yeah.
Donc otafika fika pale tu ase ah, mimi naimba mu quartier yangu bananitika kisha nifike pale, non, il faut kwanja ubose. Kazi yako yo peke itakuonesha kama una mérite kufikia pale. Sasa mie il y a des festivals, kuko ma festival zenye nilikuwa napenda siku moja na mimi nipandake ba artiste ba dire wanaweza toka nje ya nchi na bafike hapa na mimi nifikie pale, unaona. Kuko wakati walikuwa niponda mimi vitu yote peke vikajiimposer na paka banakuya bale baleta na mimi bananiita bananiambia na mimi nisinye contrat. Mimi naangalia, ah, ile ni pa ya nguvu sana. Donc ile mateso nilipitiaka mbele imeisha na avec Dieu Mungu anaendelea kusaidia, tunapasua, tunafikia ile mafestival zote za danger, ninaanza participer ma media za dire zote mimi naingiaka.
Ndio. D'accord. Oui. Hivi Cedric tuko na mbio sana, tuko na kimbia sana.
Ya vya kusema ni vya trop, mais juste tufeka synthèse tunaweza kata parce que
Donc tuta oui, okay.
Tuko mu promotion ya ba artiste.
Ya.
Donc nakuuliza unapatia tu majina, hakuna explication donc.
Ya.
Ni ba artiste bangapi? Nipatie tu hata ba artiste bawili busha bapa Bukavu busha spenda uzogelee mu fait collaboration fulani, lakini bakakutesa, bakajioneshana ke sinjo badanje siezi imba na wei, bawili tu make usi nani tu make useme juu bajikorige juu tuko musansi ya kupromouvoir si bote tusonye mbele, bawili tu.
Ya. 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 Bon, juste unaona hakuna artiste mwenye presque nishaka seme waza nifanye kazi Bukavu hivi hivi. Mais unajikuta bitu yenye naonaka mu artiste bote, donc siwezi sema ni shauri umoya wala niseme jina mutu kwa media, mais juste naweza bakosoa bote. Donc unaona naweza sema tu hivi, kila artiste mwenye anaonaka par exemple anaweza kuwa kwa yulu kisha wa chini peti yake anamulomba featuring apashe mponda, parce que hakuna mwanajuaka kesho.
Ndio.
Unaweza sema unaponda ule kesho, kumbe kesho utakiona anapanda kukushinda, parce que muziki inakuwa na maréalité yake.
Ndio.
Unaweza ona kesho anapanda na analia, analia, unalia tena uimbe naye tena na wewe ufike pale.
D'accord. Ok. Ndio, mina comprendre, mina comprendre.
Ya, naweza sema tu bana, unajikaza unatumika naye, usinéglige mtu, mazaro inakuwa mbaya sana parce que hakuna mwanajuaka kesho.
D'accord.
Ya.
D'accord. La fois passée hapo kuko beef iko kama ni beef kama ni kuchukiana ya ba producteur bawili.
Ya. Ya, ba producteur ba ma vidéo ba nini?
Ba audio Kenny Beats na Bush Boy.
Kenny Beats.
Una comprendre? Bush Boy
Bon, pardon, pardon, avant nishasikia yo natasema nishaimba ile nayo.
pardon kwanza.
Naona sio poa, sio poa vile vyote.
Ah, pardon kwanza.
Sio poa. Mimi naonesha mule muziki wa BK ni hatari.
Pardon kwanza. Pardon kwanza.
Ya. No, na mimi nasema mule nasema majina afane ready kutopenda Jeffrey sio poa. Donc ninaimba sio poa mule unakuta inafanya poa. Na mimi naonesha mule huku kwetu maproducer hawapendane, Matendo, Daddy Pro, Kenny Beat na Bushi Boy, Master Paco na Glory on the Beat. Mimi naonesha kama wapendani na bambia ilifo banapendana na bakwe umoja pour que tufanye vya bien.
Ah, technicien,
Merci.
nipatie 3 secondes ya nyimbo moja hivi comme ça nirudie hata tour ya tu ya Cedriciano comme ça nikuye kabisa tumalizie émission na invité mwingine.
Tour à tour. Yeah. Leo na mimi navuma kesho.
Ile nyimbo ya Cedriciano ni artiste wa bien, hakuwe na ubaguzi, hata kama uko artiste uko na besoin uimbe naye, utezi mzogelea, hakuwe mgumu sana. Halombe makuta, hata niseme ile halombe makuta, kama uko yeye anaimbaka na mwiko na talent, kama unayo aimba mnaimba naye, na kama huyo imba njo atezi kuvuruga.
Ah ya.
Donc Cedriciano vraiment wakati natusukuma sana, tumalizie, ambia piga libanga hata batu bawili kwa msana njo tumalizie.
Ya. Ndio. Bon, juste naona wakati ndio inaenda.
Ndio.
Juste nasema la famille batoto ya Bukavu, mimi nawapenda sana. Ici c'est votre artiste Cédric, je suis en direct Momoria FM avec Nelson Nel Neddy, avec ningependa niwaambie mujikaze mnajiabonner ku machine yetu tu YouTube, unaandika tu Cedriciano ku Facebook, ku page yangu ya Facebook ni Cedriciano Afro Panzi, na Instagram Cedriciano, YouTube Cedriciano, unaandika tu kisiko prononcer sa Kiswahili.
Nel Neddy. Ndio. Ndio.
Après unanitumia kama unapenda unisoutenir, unaweza ingia ku WhatsApp, unaniandikia ku 0 0 083 85 57 907, 083 85 57 907.
Ndio.
Pale vile unaniandikia message kama unapenda tufanye publicité, tufanye business fulani, unaweza niandikia pale ku WhatsApp yangu. Mais tusiongee vingine ya sababu ya mapenzi wala ni donc ni business, musique kwenda mbele, tuna soutenir kupale.
Ndio. Ndio.
Na merci beaucoup Nel kuni recevoir leo ku émission yako TALENTPUR, na minapiga mbote ya trop.
Ndio. Merci beaucoup. Merci kufika na wewe.
Naona Dr. Ari Tazama wa médecine tradie moderne amour iko parmi batu wanaenda ni soutenir, nasema merci beaucoup.
Ndio. Ndio.
Na mimi naona Agabi Rafiki Kombucha Kargazok, na mimi nasalimia batoto te ya Panzi, mimi naona mwana mboga fashion na pengine bote.
Ndio.
Donc nasema Kenny Beta Beats, mimi nampatia mambote ya trop na nasema merci na
Ndio.